Mbali ya hilo, usije ukaomba Mungu wewe katika eneo la kijiji ukaja ukapatikana mgodi ambao unatoa madini ya aina yoyote yale. Tulikoanzia kule tumeona kuna mawe yale meupe, madini yanatumiwa kupambia huko katika majumba wenye fedha zao, lakini yale yamewanufaisha watu wa Handeni. Na waulize wenyewe ndio watu wa Handeni, yamewanufaisha watu wa Handeni? Hakuna kitu. Sasa haya ndiyo mambo ambayo yamekuwepo chini ya serikali hizi za vijiji zinapoendeshwa na CCM na hata serikali ya halmashauri na hata serikali kuu. Sasa sisi, muda umekwenda, naomba nimalizie. Sisi tumekuja kuwaomba kwamba tarehe 27 Jumatano ijayo mwende mkabadilishe ili tuyaondoshe haya ambayo nimeyasema. Na sisi hatusemi maneno ya kudanganya danganya. Tumewagawia hapo karatasi, simeziona? Hii ni sehemu au ni muhtasari au ni ufupisho wa ilani ambayo chama chetu kimetoa kuhusu uchaguzi huu, ahadi zetu kwa wapiga kura katika kila kijiji, katika kila mtaa, katika kila kitongoji. Humu tunaomba mtu hukumu kwa haya kwa mkiwachagua Jumatano ijayo. La kwanza humu tumesema kuondosha ufisadi huu uliokuwa umetamalaki katika serikali za vijiji. Siku mkichagua viongozi wa serikali ya kijiji hichi kutoka chama cha ACT Wazalendo, unapokwenda kufuata huduma kwa mwenyekiti wa kijiji atakayetokana na ACT Wazalendo, ikiwa barua, ikiwa fomu, ikiwa kupigwa muhuri, tunafuta siku hiyo hiyo tozo, utapewa huduma hiyo bure. Hiyo tunasema katika ACT Wazalendo. La pili, tunasema tutafuta ushuru wa mazao na mifugo. Unakwenda kuuza mazao mifugo yao au mifugo yako, ni haki yako, ni jasho lako, umefanya kazi mwenyewe, hupaswi kuipa serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji inapaswa ikuwezeshe wewe, sio wewe uiwezeshe serikali ya kijiji. La tatu tunasema maeneo yote ya ardhi ambayo wameyachukua isivyo halali yote yatarejeshwa mikononi mwa wanakijiji wenyewe, waamue vipi wanataka kuyatumia kwa maslahi ya kijiji. Tumeona hapa, tumeandika msimamo wetu, tunasema taifa la wote, maslahi ya wote. Taifa la wote, maslahi. Kwa hivyo katika hili tunasema vile tunataka vijiji vya wote kwa maslahi ya wote. Tunataka vitongoji vya wote kwa maslahi ya wote, kwa maana ya maslahi ya wana vijiji na wana vitongoji wenyewe. Kwa hivyo ardhi ambazo zimekusanywa, mmesema hapa wengine wanauza, wengine wanajifanyia wanavyotaka, zirudi katika mikono ya vijiji na vitongoji, zitumike kwa maslahi ya watu wenyewe. Lakini kubwa zaidi tunasema kwamba tutahakikisha tunaboresha huduma za jamii katika maeneo yetu, elimu, afya, maji safi. Nyinyi wenyewe tumesogea pale, tumeona hali ya mazingira ya shule yenu hapo. Hivyo karne ya 21, miaka zaidi ya 60 tangu uhuru, ile ndio shule ya kusoma watoto wetu. Hawa wakubwa wa CCM watoto wao wanasoma katika shule zile. Mmewahi kumuona mtoto wa mbunge wa CCM anasoma katika shule kama ile? Wote wanawapeleka skuli hata nje ya nchi wengine. Kwa hiyo tunataka tuwe na skuli bora, tuwe na hospitali bora au vituo vya afya bora, tuwe na huduma za maji safi na salama anayostahiki kunywa na kutumia binadamu, sio kugeuzwa kama mnyama. Wewe na mnyama unatumia maji yale yale. Hayo si maisha ya kibinadamu ya kuishi katika karne ya 21.